Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Haji Sunday Manara, Hamisa wa Mobeto, Ali Kamwe. Moja ya posti ambayo ameposti Haji Manara kwenye ukurasa wake huu wa Instagram, ameposti picha safi kabisa akiwa na mwanadada Mlimbwende, yani Hamisa Mobeto, akipo Millard Ayo na yeye mwenyewe Buga. Lakini moja ya ujumbe ambao ameuandika ni kuhusu Ali Kamwe na Hamisa Mobeto. Amekuja akaandika ujumbe safi kabisa ambao unaendelea kuzungumziwa sana katika mitandao ya kijamii. Ujumbe ambao ameuandika Haji Sunday Manara ni huu hapa, ambao ulikuwa unasema kwamba Kamwe tunafanyeje sasa? Maana mimi nipo msibani na wewe upo uwanjani mida hii, au nimwache tu The Blue, acha hizo bro. Akamtagi Ali Kamwe, akamtagi Millard Ayo, akamtagi Hamisa Mobeto. Yani yeye alimaanisha yupo na Hamisa Mobeto ambaye ni shemeji yake, yani shemela. Kwa hiyo wanafanyeje, awachane naye au aende naye mageto? Huo ndio ulikuwa ujumbe wa Haji Sunday Manara. Lakini maoni yamekuwa ni mengi sana baada tu ya Haji Sunday Manara kuweza kuposti ujumbe huo, na sisi tumependa tuwapitie maoni hayo ya wadau mbalimbali ambayo wameandika kwenye ukurasa huu wa Haji Sunday Manara baada tu ya kuposti moja ya picha hii. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba Haji Manara wewe ni mchokozi sana na ni mchonganishi. Sasa Ali Kamwe wa nini hapo wakati unamwona Millard kashikilia kiuno jamani? Ali Kamwe wa nini wakati unamwona Millard kashikilia kiuno jamani? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Millard ya kuchelewa, aliona kabisa aguse penyewe. Ah, Millard wewe hatari sana, mnameendana kinoma noma. Lakini huyu hapa kaja akasema kwamba Ali Kamwe hapo ni bosheni tu, hujaona posti ya Hamisa leo? Amemposti baba la baba, amemposti mtu muhimu sana katika maisha yake. Lakini huyu akaja akasema kwamba Ali Kamwe hataweza, kama Alikilazee ameshindwa hiyo chuma, leo hii Ali Kamwe ndo ataiweza hii chuma? Sio kweli. Lakini huyu akaja akasema kwamba Haji amekaa kinafiki sana jamani, ona hako kasuruali kake na alivyochomekea ni kama wajumbe wa nyumba kumi jamani. Lakini huyu akaja akasema kwamba jamani, wakubwa wanafaidi, Hamisa mimi nampenda kinomanoma. Lakini huyu akaja akasema kwamba hakika Ali Kamwe kama kweli ni mchumba wako huyu, unafaidi baba. Hii chuma huwa ninaipenda kinomanoma, kula bunduki ya Kihindi hiyo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba unasemaje? Huyu ni mrembo kweli kweli, Hamisa ana moyo mzuri, ana moyo wa busara, ana kila kitu jamani. Imagine mtu ametoka safari China leo leo na amepitiliza kwenda msibani, wakati kuna wahuni tu wapo mjini wanaendelea kulandalanda na hawana kazi na hawajaonekana msibani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ninakupenda bure wewe Haji. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba wananchi tutamchangia Ali tutamchangia Ali mahali jamani, tuko tayari kwa lolote. Lakini huyu akaja akasema kwamba ujumbe wa Haji Manara kwa waliosoma Cuba ndo wanaweza kuelewa. Yaani ujumbe wa Haji Sunday Manara kwa waliosoma Cuba ndo wanaweza kuelewa ujumbe huu bana. Tukimuuliza Polepole ambaye yupo Cuba huko anaweza akatuelewesha vizuri, lakini waliosoma Cuba nafikiria wanaweza kuelewa vizuri. Lakini huyu hapa akasema kwamba chombo ya Ali Kamwe hiyo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba chombo ya semaji la fainali. Lakini huyu akaja akasema kwamba ninakupenda bure. Huyu mwingine akasema kwamba da, hakika Haji Sunday Manara umejua kutufurahisha leo. Leo ni furaha double double. Lakini huyu akaja akasema kwamba tunachukua yote paka na Hamisa tunamchukua. Tunachukua yote paka na Hamisa tunachukua. Wananchi wamecharuka sana huku kwenye komenti. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba tunakupenda bure, Tunakupenda, tunakusamini sana jamani. Lakini huyu akaandika komenti yake akisema, akidai ya kwamba Haji, unajua kinachoendelea kati ya Ali Kamwe na Hamisa Mobetto. Ali Kamwe ni mshika pembe tu, walaji wapo, hao ni wale watangulizaji, ni kama ni vitani ni wale migambo wasafisha njia. Lakini huyu akaja akasema kwamba Ali Kamwe haiwezi hii chombo, hana vijisenti vya kuweza kummiliki Hamisa Mobetto. Lakini huyu akaja akasema kwamba hakika mimi nimefurahi tu, nimeenjoy sana. Lakini huyu akasema wow, wow, ninakupenda bure wewe. Lakini huyu akaandika komenti yake akasema kwamba Hamisa ni mlimbwende, hata akiwa msibani hajapaka makeup, lakini anaonekana yuko bulbul, nchi iko kwenye mikono salama jamani. Lakini huyu akaja akasema kwamba dangaji la kimataifa hili jamani. Lakini huyu akaja akasema kwamba nakupenda Misa wangu, hata waseme nini bado nitakupenda, bado nitakuthamini tu. Mpenzi msikilizaji wa chaneli yetu safi kabisa, Safi Online, hebu andika komenti yako hapo chini. Ukishuka kwenye uwanja wa komenti na unaandika komenti yako hapo chini. Lakini kama hujasubscribe channel yetu, fanya kusubscribe channel yetu kwa kugusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, na kisha itatokea kengele. Kengele hiyo ukigusa mara moja tu utakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu punde tutapokuwa hewani. Safi Online inakutakia mchana mema, ninawapenda sana.